Hapana, mimi naujua vizuri sana.
Subiri 2025 uone impact yake huu kwenye mwaka 2025.
Mimi naujua vizuri sana. Sasa si maoni tu mjomba.
Morning Express.
Sasa aliyekuwa mwenyekiti wa kijiji cha Ilalanguru, jimbo la Kigoma Kusini, mkoani Kigoma, kwa tiketi ya CCM, Venance Chamaheke amemwombea kura mgombea wa ACT Wazalendo wa nafasi hiyo Juma Helandogo, akieleza kuwa mgombea wa ACT anapaswa kufuata nyayo zake kwa kuendeleza alipoishia na kuongeza maendeleo pale penye haja ya kuendelea zaidi.
Chama cha Mapinduzi. Ewa. ACT Wazalendo. Hapo sasa. Kwa tumetoka kwa Chadema, sasa tuko kwa ACT.
Tuko ACT Wazalendo.
Ambako kule napo Zitto Zuberi Kabwe akaenda zake kwa ACT kunadi.
Yeye alikuwa CCM, akaja akamuombea kura kumnadi mgombea mwingine wa ACT ambaye atachukua nafasi yake.
Wakati anaanza nilikuwa naangalia wakati anaanza. Si mnanikumbuka?
Huyo.
Ilalanguru safi, chakula kipo.
Oh,
Shida ni nini? Si mnajua jembe nilivyokuwa au mmenisahau? Tumekwenda jela kwa ajili ya matumbo yenu, si ndio? Musiteteleke, musibabaike. Sawa jamani, ACT Wazalendo wametoa sera, sawa, kwamba watatetea matumbo. Shida yangu ilikuwa ni matumbo. Hizi hapa zikipita nafanyaje? Si mnajua? Nakanyaga breki kwa ajili ya tumbo zenu, sio kwa ajili ya manufaa yangu mimi. Si mnajua? Mimi si babaishagi. Mimi mnanijua, miaka 10 niko madarakani mheshimiwa. Miaka 10 na kokota tumbo za watu hawa waishi kwa usalama. Ni uongo? Semeni, mbona mnayumba? Sisi hatuyumbagi. Mheshimiwa Zitto Kabwe, ukisikiliza binadamu aweze kufanya maendeleo ni tumbo lake liwe salama. Ukisikiliza baba na mtoto waishi kwa wema ni tumbo ziwe salama. Chakula kikiisha, baba na mama mawasiliano hayapo. Lazima watoto wabaki wanateketea, maana.
Haya, umsikia eh?
Bana
Anatetea tumbo la wananchi.
hivi Zitto tumuite kiongozi mkuu wa chama mstaafu
Mstaafu, ndio kiongozi mstaafu.
ambaye na yeye ameingia.
Kwa hiyo mkutano alikuwepo Zitto Kabwe, of course.
Na alikuwa Zitto Kabwe.
Alikuwepo Zitto Kabwe.
Nilimwona pia kule upande mwingine Dorothy Semu na yeye
Sehemu wote wamegawana, vyama vyote vimegawanyika, kila mtu yuko eneo lake anafanya kazi ya kutafuta nafasi.
viongozi wakubwa kabisa wa vyama, nafasi za juu.
Sasa kujifunza mambo ya kampeni ni wiki hii. Kaa tulia, tazama vyama vinavyo operate shughuli zake.
Ndio. Na sisi tuna maadili bana.
Na hapa ndipo unapoanza kupima kuona chama kilivyo na uwezo wa kuwafikia wananchi wengi kipindi hiki cha kampeni, kwamba chama kina uwezo wa kufika nchi nzima au tunazungumza eneo fulani.
Okay. Ndio.
Lakini pia vyama vingine huwa vinaamua tu kwamba sisi tutafute maeneo target ambayo tuna watu ambao tunaamini huku tunaweza tukapata kitu, tuya target hayo, au mengine tutaenda mdogo mdogo, lakini haya ambayo tunaamini tutapata wanafanya hivyo.
Tunapiga. Tunatoka. Yes. Tunaondoka. Ni kweli.
Kwa hiyo inakuwa ni hiyo. Hiyo ni kwa upande wa ACT Wazalendo.
Sawa.
Nimeona pia chama cha NLD walifanya kampeni zao, ambapo chama cha National League for Democracy NLD kimezindua kampeni zake rasmi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 27 mwaka huu, huku wakija na ajenda lukuki ambazo zitasaidia kuongeza wigo wa ajira na maendeleo na kulaani vikali serikali kuwatumikisha kazi ngumu ikiwemo kuchimba mitaro, visima na mabwawa kwa wanachama wa TASAF.
Bwana we bwana.
Alikuwa akizungumza hayo katibu mkuu wake mpya kabisa Doyo Hassan Doyo.
Doyo. Unajua kwenye hizi kampeni sisi kazi yetu kutoa taarifa.
Hawa walifanya kijiji cha Kwedi Kwazu wilayani Handeni kule Tanga, ndiko alikozindulia kampeni.
Yaani nilikuwa nasisitiza kwamba sisi kazi yetu kutoa taarifa na tunaziachia hapa.
Ndio tunatoa taarifa mjomba hapa.
Kwa hiyo
Tunawajuza watu kwamba nani kaongea nini kwenye kampeni ambacho kimeshtua watu, kimefikirisha, tunakipeleka mjini hapa.
yes. Tunakupeleka mjini. Sisi mambo mengine watu tunakuachia wewe mwananchi huko uchambue mwenyewe na kusikiliza.
Wewe chambua mwenyewe. Na uzuri ni kwamba hizi ni kampeni za mitaa, wanaoamua ni wale wa mtaani pale.
Ndio wa mtaani kule.
Sisi wengine tunasikiliza tu.
Sisi mitaa imeitika tu basi.
Tunasikiliza tu kwe.
Kwa hiyo wanasema watu wanachimbishwa mitaro.
Anasema wanachama wa TASAF wanalaani hivyo vitendo. Hiyo ni kwa upande wa NLD eh?
Ndio maana yake.
Haya bana.
Morning Express.
Hiyo.
Tumalizie na hii ya mwisho kutoka Chama cha Mapinduzi pia, ambapo
Lakini